Naam, swali linabaki. Wakati ambapo Afrika nzima inaonekana kumpenda Ibrahim Traore, wakati ambapo dunia nzima wale watu wenye mapenzi mema, ukiachilia mbali upande wa watu wa magharibi kwa sababu wale ni wanyonyaji, wakati ambapo dunia nzima inamwelewa Ibrahim Traore, wakati ambapo tunasema kuwa Ibrahim Traore ni ule umoja wa Afrika ndani ya mtu mmoja, wakati ambapo unamwelewa, ni kwa nini basi mamlaka nchini Kenya au ni kwa nini basi serikali ya Kenya inamchukia Ibrahim Traore? Wakati ambapo Ibrahim Traore amekuwa maarufu sana nchini Kenya, tumeona, tumeshuhudia wakati ambapo naona mpaka kwenye mabasi haya wanaita matatu kule, huku Bongo tunaita daradara. Wakati ambapo picha za mwamba Ibrahim Traore zimewekwa kila mahali, kwa nini serikali ya Kenya inaonekana kumchukia Ibrahim Traore? Ninaongea haya ni kwa sababu gani? Naongea haya kwa sababu nakumbuka kwenye mojawapo ya kikao cha bunge ndani ya taifa hili la Kenya, kuna seneta mmoja anaitwa Ledama Olekina. Ledama Olekina nafikiri wengi wanamfahamu huyu mwamba. Mimi binafsi yangu wanamkubali kwa sababu ya the way ambavyo ni mtu ambaye ni pan-Africanist. Yaani unaona hata vitu vingi akiviongea anaviongea katika lile jicho la kiuafrika zaidi. Kwa hiyo huyu alim-acknowledge President Ibrahim Traore na kwa mambo anayoyafanya, lakini pia vile vile akimrifaa pia mwanamama sasa hivi huyu wa Namibia, kwa sababu mwanamama wa Namibia naye amekuja yuko moto kweli kweli. Maona namna ambavyo amewarudisha raia yani wa Marekani kama 500 hivi, kwa sababu naye amesema piga ni kupige, hii ya Donald Trump kudhalilishana, naye amesema na mimi naondoa raia wako huko. Kwa hiyo ndivyo sasa huyu anaitwa Ledama Olekina ambaye ni seneta kule Kenya, kaonekana sasa kuwa acknowledge hawa viongozi wawili, lakini akianzia na rais huyu wa Burkina Faso ambaye ni Ibrahim Traore kwenye swala la elimu, kwa sababu alichokuwa anakiongea bungeni, nitakuwekea hiyo video hapa aliongea. Alichokuwa anakiongea bungeni, akaongea kuwa tunatakiwa na sisi tuangalie kupitia rasilimali tulizonazo, kwa sababu nilikuwa nafuatilia clip fulani ya Ibrahim Traore kuwa ameweka elimu ni bure sasa hivi, kwa sababu ana rasilimali, ameweka elimu bure kutokea awali mpaka chuo kikuu. Na kwa nini sisi tunashindwa? Basi baada ya hapo kwanza naomba tusikilize maneno aliyoyaongea, maneno yake haya hapa.
Mr. Speaker, every so often I am reminded of the new ruler now in, or the new leader of Burkina Faso.
Ndugu Spika, kila saa ninakumbushwa kuhusiana na kiongozi mpya wa Burkina Faso, na leo nilikuwa naangalia klipu ambapo amefanya elimu kuwa bure kutoka shule ya msingi mpaka chuo kikuu, na imenikumbusha wakati ambapo rais wetu mstaafu Mwai Kibaki
And today I came across a clip where he has made education free from primary all the way to university. I reminisce the time when the former president, Kibaki, introduced free primary education.
alipotambulisha elimu ya msingi kuwa ya bure.
A lot of critics are like, no, how are you going to be able to fund it?
Watu wengi walimpinga wakasema, vipi utawezaje kufanya hivi?
How are you going to be able to afford it? It comes back to the issues discussed in this report.
Utawezaje hivi?
Issues to do with our natural resources, issues to do with the gold that we have.
Lakini tunakuja kwenye hii ripoti, issue ni kuweza kudili na rasilimali tulizonazo, kuhusiana na dhahabu tulizonazo.
You'll be shocked. So now, if all of us can start learning from other leaders from other regions, Burkina Faso, let's go to Namibia, and then we bring it back home.
Sasa wote tunaweza tukaanza kujifunza kutoka kwa viongozi wengine, Burkina Faso, twende Namibia na tulete hapa nyumbani na tutaweza.
We will be able to ensure that the security in the Great Lake regions, we'll be able to ensure that our water bodies are full.
Yes, umemsikia sasa, ndivyo alivyoongea na ikatokea sasa hapo unaposema kwa nini sasa hii mamlaka ya watu wa Kenya, mamlaka hii ya serikali ya Kenya, kwa nini inaonekana kujenga chuki kubwa na mwamba Ibrahim Traore? Akasimama Senator Aaron Cheruiyot. Senator Aaron Cheruiyot ambaye kwenye hili bunge ya huku Kenya, naye akaja akaanza kumkosoa huyu Ledama Olekina, kumwambia hivyo vitu vya mitandaoni achana navyo, kwa sababu kwanza mimi sio muumini sana wa haya mapinduzi. Okay, nisiongee mengi, hebu nikupeleke kwanza kwa Senator Ole, amini huyu senator anaitwa Aaron Cheruiyot alichokiongea hiki hapa.
Got my attention about Captain Ibrahim Traore.
Na mimi pia Nimuongelee Ibrahim Traore.
I used to also fall for his hype, like many people follow TikTok.
Nilikuwa nafuata hype zake kama jinsi ambavyo watu wengi wanamfuata huko TikTok, na wakati naona waandishi wa habari wakisema mnaona, oh, wakati alipofika kule kwenye uapisho wa rais wa Ghana mpya.
I saw another journalist another time saying, oh, did you see the way he was cheered when he arrived for the inauguration of the Ghanaian new president? And I was excited. And until I did some further research about what is exactly going on in Burkina Faso.
Ni mpaka nilipofanya utafiti wa kutosha kuhusu ni nini kinachoendelea ndani ya Burkina Faso, na nitaka nimwambie seneta hapa kuwa na yeye afanye uchunguzi kuwa mambo nayoyaona kwenye mitandao na uhalisia ni tofauti kabisa.
And I want to challenge Senator Ledama to do the same. Perhaps you can check, Senator Ledama, the things that you read online and the reality on ground as Kenyans. And I was shocked actually to learn that despite all this hype and the things that you read about, oh, the things that they are doing,
Na nilishtushwa na utafiti niliofanya
first of all, I am not a fan of coups.
kwa mambo yote ambayo tunayaona wanasema oh, anafanya hivyo, lakini jua jambo la kwanza, mimi sio mshirika mwa mwanamapinduzi.
I am a firm believer in I strongly believe that there were less coups in Africa and more transitions by the ballot, Africa would advance better than it is doing through coups and by the power of the military.
Mimi siamini katika mapinduzi, naamini katika demokrasia. Ninaamini kama kungekuwa na mapinduzi kidogo Afrika alafu tukawa na demokrasia, manake Afrika ingepiga hatua.
For that reason, I am not a big fan of that particular gentleman. But more importantly, the reason why the military, led by him, took over Burkina Faso is that they insisted that there were
Ndio maana mimi sio muumini wa mapinduzi. Lakini jambo la zaidi, kwa nini Ibrahim Traore amechukua hiyo Burkina Faso kijeshi?
challenges in security in their country. There were terrorists ravaging around, killing people, and all these kinds of challenges.
Alikuwa anasisitiza kuwa kuna magaidi katika taifa la Burkina Faso na wanaua watu, lakini nenda kaangalie, nenda kaangalie, maana kutokana na haya ambayo mimi nimeyafanya tangu amechukua madaraka, unaweza ukaona kinachoendelea Burkina Faso, na unaweza ukaona mfano mtu kama kule Ukraine yule Volodymyr Zelensky na mambo kama hayo, kwa sababu hayo mambo yanagharimu sana,
You need to check Senator Ledama, because from the research that I did, is that actually since they took over power, and you know wars are very costly. You can see what is happening to the gentleman in Ukraine. You see how he's being embarrassed and things like that. Because wars are extremely expensive. If you don't have a way through which you'll fund your war, then you better not start So the unfortunate situation in that country, and we need to check, unfortunately,
kwa sababu kama uweze kuanzisha vita bora usianze.
this is just to make the point that we need to understand our continent better, is that since coming into power by the bullet of Captain Ibrahim Traore, they have lost 40% more territory to the terrorists that were ravaging.
Haya, tukiangalia huko Burkina Faso, nenda kaangalie, utakuja kuona mambo yanayoongelewa kwenye mitandao ni vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo bara letu tunasema liwe bora kuliko kuja kwa mapinduzi. Mfano, angalia kwa Ibrahim Traore, wamepoteza 40% ya ardhi tangu ameingia madarakani, wakati anajinasibu yeye mwenyewe kuwa anapambana na ugaidi.
So it's easy to read all these things online, TikTok, and people say, oh, certain things are happening. But do your research first. And that's the tragedy of Africa.
Kwa hiyo ni rahisi kusoma haya mambo yote huko kwenye mitandao na ukaona kweli vinatokea, lakini nenda kafanye utafiti wewe mwenyewe, nenda kaangalia, utaona hayo mambo namna yalivyo.
That is part of what this report is telling us, that as parliamentarians, Mr. Speaker, in African nations,
Umesikia na nimejaribu kufafanua kidogo hapo katika yale aliyoyaongea. Kwa hiyo hii unaona kabisa ni chuki ya waziwazi kwa Ibrahim Traore, kwa sababu nadhani Traore amekuwa na umaarufu sana nchini Kenya, nadhani kuliko hata kiongozi wa Kenya mwenyewe, kwa sababu ukumbuke kitu kimoja, mwanzo kabisa twakumbuka rais wetu huyu wa Kenya ambaye kwa sasa ndio mwenyekiti wa East African Community. Mtakumbuka kwa mwanzo kabisa wakati hajaingia madarakani, yani tulimtambua kama ni Pan Africanist kwa sababu maneno aliyokuwa anayaongea yalikuwa ni maneno mazuri, maneno mazito kwa ajili ya Waafrika. Nafikiri mnakumbuka vizuri, na hata wakati yuko kwenye kampeni watu tukadiriki kusema Magufuli anarudi maana ni nature, tumemkumbuka, tulikuwa tumemkumbuka sana Magufuli kwa misimamo yake. Kwa tukasema Magufuli anarudi, lakini matokeo yake yalikuwa sio hayo. Matokeo yake ikawa sasa kuna kauli ambazo yeye mwenyewe kama kiongozi wa Kenya aliwahi kukemea mapinduzi yaliyotokea katika taifa la Niger, akikemea pia mapinduzi ya Burkina Faso, na akasema haya hayakubaliki, na mtu yeyote anayeingia kwanza kupindua au kufanya mapinduzi, manake mtu huyu tutakachofanya tutamuondoa kwenye umoja wa AU, jambo ambalo hawa miamba watatu wa Saheli wao walitengeneza umoja wa Saheli ili kujiondoa na huo umoja wa AU, kwa sababu kwa kauli za Ibrahim Traore aliwahi kusema kuwa tunaangalia hii AU imeferi kabisa. Tuna AU lakini bado matatizo yako Afrika. Tuna AU bado rasilimali zinaendelea kuchotwa kwenda nje ya nchi. Iko African Union bado watoto wetu Kongo wanakufa. African Union iko hapa, watoto wetu huko Ethiopia wanakufa, huko wapi si Somalia bado wanakufa na njaa. Hii AU ingekuwepo kutatua matatizo. Kwa hiyo ndicho alichokiongea Ibrahim Traore. Sasa unaona, haya ndio mambo nayokuambia kuwa inaonekana sasa ni the way ambavyo Traore hana umaarufu sana kwa viongozi wengi Wa Kenya. Traore ana umaarufu sana kwa raia wa kawaida, wananchi wa kawaida wa Kenya, lakini umaarufu kwa viongozi wa Kenya, ukianzia na kiongozi mkuu, hana umaarufu kabisa, kwa sababu hawapendi vile ambavyo inakuwa. Okay, umemsikia yule Senator Aaron Cheruiyot alichokiongea. Yeye amesema kuwa yeye sio fani wa mapinduzi, yeye ni fani wa demokrasia. Yeye asa apendelei haya mapinduzi, anachopendelea ni demokrasia, na anaamini kupitia kura tunaweza tukaitoa Afrika kwenye matatizo iliyopo. Sasa hebu niambie, kupitia kura kwenye baadhi ya mataifa bado matatizo ni hivi mengi, lakini kwa mapinduzi yaliyofanyika Burkina Faso tumeona mambo yanavyoendelea. Sasa yeye huyu, ndio maana Ibrahim Traore alisema mimi sio mwanasiasa. Ibrahim Traore alisema mimi ni mwanajeshi, sio mwanasiasa. Angalia wanasiasa wanachokiongea. Angalia ni uongo kabisa huyu bwana anachokiongea. Huyu bwana ona kitu alichokiongea, amesema haya ni mambo ya kwenye social media, watu wanaposti, ni vitu vya wakati tunaona ushahidi, videos zipo. Ibrahim Traore haya yote akiwa anayafanya, videos zipo na zimerekodiwa. Akiwa anazindua hivi viwanda, video zipo. Ibrahim Traore akiwa anafanya elimu bure, video zipo. Anasema ni mambo ya kwenye mitandao. No, ni kwa sababu anajua kuwa kukitokea mapinduzi manake yeye atakuwa amekosa. Kwa wanasiasa hawa sijui bwana. Ndio maana Traore akasema mimi sio mwanasiasa. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia uongozi au asilimia kubwa ya viongozi wengi wa taifa la Kenya hawampendi sana Ibrahim Traore, kwa sababu sasa huyu ni kama Ibrahim Traore ana influence watu kuweza kujaribu kufanya mapinduzi kama mambo hayaendi. Ndio maana unaona hawampendi. Lakini wakati huo uongozi wa Kenya ukiwa haumpendi Ibrahim Traore, sisi tunashukuru hapa kwetu, uongozi wa hapa kwetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye alituma ujumbe kwa Ibrahim Traore akimtuma mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Hakuishia tu kwa Ibrahim Traore, alienda pia kwa Abdourahamane Tchiani ambaye ni kiongozi wa Niger. Kumbuka hawa wote ni wana mapinduzi. Sijaona Mali, lakini by the way hata angeenda tu peke yake kwa Ibrahim Traore bado ingekuwa ni huo ukanda wote wa Sahel. Na wanaona walipokelewa vizuri sana kwa sababu sisi tunachokiamini ni mambo ambavyo namna yalivyo. Kwa nakumbuka katika ujumbe rais wetu alipo mtuma Jakaya Mrisho Kikwete aliongea kauli nzuri sana kwenye ule ujumbe. Alisema kuwa wakati huu ambao mataifa ya magharibi yamepunguza kabisa ufadhili kwa haya mataifa ya Afrika, tunataka tufanye kazi na nyinyi ili bara la Afrika liweze kuwa huru. Lakini watu wengine, ndugu zetu kule wa Kenya, viongozi wao wanasema kuwa Ibrahim Traore ni muongo, kama mlivyosikia hapo, anasema kuwa kwanza ndo magaidi wamechukua ardhi kwa asilimia 40. Sio kweli. Wakati Ibrahim Traore anaingia madarakani, ndio magaidi walikuwa wanamiliki ardhi ya Burkina Faso asilimia 40. Amerudisha Ibrahim Traore, amerudisha migodi ilikuwa inamilikiwa na hawa magaidi. Kwa hizi ni siasa. Sasa tunapoleta siasa kwenye maisha ya watu, hili sio jambo zuri. Kumbuka ametupiga na sisi ambao tunaongeleaga kuhusiana na hii, akasema kuna watu wengine wanaongelea sana hizo habari za Ibrahim Traore kana kwamba amefanya kitu. Kwa hiyo sijaelewa hasa ni nini. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru.